Yeah, CHAJO P wa kitaa. Nashangaa watu wananishangaa. Sikujua kwamba ndo ustaa unanifuata. Eti mkali wa mtaa, mtaani wananiita mtata. Mimi yule niga sijadata na mabata. Hapa ni hasu mingi Chuga mpaka da. Yeah. Wananiita CHAJO P bana, mkali freestyle. Kwa sasa na ngoma zangu mpya, ngoma mbili ambayo ni Sinoni pamoja na Uchoko, ndio nyimbo ambazo nimeziachia raundi hii, ukiacha pale mwishoni tulipoachia nani Chungulia. Kwa hiyo sasa hivi ngoma ambazo ziko zina trend sasa hivi ni Sinoni pamoja na Uchoko. Sinoni nimefanya kwa ajili ya kuwakilisha mtaa,
Sinoni Icon na Sinoni Volume. CHAJO P Land Boy right here. Asiri. RIP5 na machizoto wa logoni, mmetujaa moyoni, mlale malipema peponi. Nyumbani kwanza, Sinoni kama mamtoni, kazi kwa kazi, huku hatuhitaji lomoni.
kwa sababu unajua bana, si watu wa hip hop, kazi yetu ni kuongelea mambo ya mtaani yani. Si ndio bana, eh? Yaani Sinoni nawakilisha mtaa wangu, kwa sababu unajua mtaa ukishakubali hamna mtu mwingine anaipinga bana.
Oh, yani so utani, mtaa umenilea. Nasema oh, sinoni kwa ramani, bendera inapepea. Nasema oh.
Kuhusu ngoma ya Uchoko, ni nyimbo ambayo ni kama vile mambo ya kupinga ukatili. Nimekemea mabaya sana kule ndani, yaani nimekataa sana mambo za kichoko. Ndio maana ngoma inaitwa Uchoko, lakini uchoko wenyewe ni kukemea mambo za kichoko. Kama vile na ukisikiliza baa za mwanzo wakwambia, mwanao mtoe kafara, pesa kula na mafara, mwache mkeo nenda kaishi kwa awara, hakuna kulala hapa ni pombe na sigara, mwanamke asomeshwi mfanyie tohara. Bana, unasikia vitu kama hivyo. Nimeimba hivyo sio kwamba na visapoti. Pale kwenye chorus ndio utasikia, yani nimeimba mfumo kama vile mashabiki ndio watakuwa wananikemea mimi baadaye, baada ya mimi kuwa naongea mambo za ajabu ambayo ndio iko kwenye jamii yetu kwa sasa. Ila baadaye kwenye chorus ndio utasikia mashabiki wanadakia, huo ni uchoko, huo ni uchoko, huo ni uchoko, huo ni uchoko. Yani uchoko lina maana kwamba ni mambo za ajabu ajabu yani. Yaani uchoko sio mambo ambayo iko smart. Uchoko ni mambo ya ajabu ajabu, yani kama vile uchokora. Yani uchoko hivyo. Kwenye uchoko nimetaja mpaka wachokonozi. Yaani watu wanaochokonoa yale mambo mabaya ambayo yanaendelea kwenye jamii. Kwa hiyo tukiona mambo mabaya lazima tukemee na tukatae mambo za kichoko. Ya man, hivyo yani. Idea ya uchoko ilikuja kutokana na unajua unavyoona mambo mabaya katika society inabidi tukemee. Kwa hiyo uchoko niliona unaweza kuja kuona watu wanakula bata sana, wanaenjoy. Kumbe unakuta amefanya mambo za ajabu kama ametoa watoto kafara. Unakuta mwanaume ana familia yake lakini anamheshimu mke wake, anahangaika na mambo za mawara. Au wengine unakuta labda vijana wenzangu, unakuta watu wanashinda kwenye pombe, sigara, madawa, nini, ukiona kwamba ndo ujanja, lakini kwetu sisi tunasema huu ni uchoko. Asili ya neno uchoko, mimi naona hata watu wengi sana hapa Chuga ndo wanaelewa sana mambo ya uchoko. Yani neno uchoko, hata mtu akikuzingua, ukimzingua mtu unaweza kuambia aisee, jamaa wangu acha mambo za kichoko. Umeona bana? Yaani uchoko ni vitu ambavyo havifai yani. Tokea nimetoa Chungulia, nimeona Chungulia kwanza ni ngoma ya hip hop dance ambayo ni ngoma inaongelea kuhusu haso, mambo za kuchungulia michakato, mikakati, yani kuangalia riziki, sio kuchungulia mademu bana. Si unaelewa babao? Kwa hiyo kutoka kwenye Chungulia pale ngoma ilileta impact sana, maana ilikuwa ni dance, watu wamekubali. Ila sio mwisho hapo, ndo tukaja na Sinoni. Sinoni nimekuja nayo hapo na ni video iko hapo YouTube.
Ni ngoma yangu ambayo inahusu mambo ya mtaa, nikiwa nimemshirikisha mwanangu Line Boy. Ya, tulikuwa tunawakilisha mtaa wetu wa Sinoni. Na Sinoni nayo imefanya vizuri kwenye mitandao, YouTube, iko kwenye digital platform zote. Na baada ya Sinoni ndo tukaja na project inaitwa Uchoko. Baada ya kuona kuna mambo mengi ambayo yanaendelea sio mazuri, kwa hiyo ilibidi niumize akili namna ya kuweza kukemea mabaya katika hii jamii yetu ambayo inatuzunguka. Unajua watu wengi wanaijua Sinoni katika picha mbaya. Kwanza ukisikia watu wakiongelea neno Chinareli, unajua ni kwa wauni sana. Kwa hiyo Chinareli ni kubwa. Hapa katikati kuna mtaa wetu wa Sinoni ambao ni mtaa ambao umetulia, watu wako real, watu wanafanya vizuri, ila baada ya kuona kuna mambo za ajabu ajabu zinataka kutokea na mambo mengine wanahusisha mtaa wetu wa Sinoni, yani mambo za kichoko, ndio maana tunakemea na hiyo kitu haitakiwi. Of course kuna baadhi ya watu walitokea wahuni walikuwa wanataka kuchafua jina la mtaa wetu kama wakina Dangote hivi, wakina Nyoka. Ila kwa sasa tunataka kubadilisha mji wetu, mtaa wetu wa Sinoni. Sasa hivi tunataka kuita mji mwema kwa sababu kwa watu wazuri sana. Tuko na mamsizi kibao, wakina Uncle D, wakina Taylor Mwale, wakina Black Preacher. Sinoni sasa hivi imeendelea, yani kuna studio kali inafanya kazi vizuri. Kwa hiyo Sinoni mimi sioni kama sehemu za kiuni. Naona ni sehemu moja nzuri sana. Hata wageni nao tunawakaribisha bana aje Sinoni. Ya, big up sana kwako Kiswahili TV, leo umetutimbia. Ni mashavu sana, big up sana bro.